Mashindano ya kupiga makasia katika eneo la Tudor Creek jijini Mombasa yameingia siku yake ya pili hii leo, huku ushindani ukiendelea kuwa mkali kati ya timu mbalimbali kutoka maeneo tofauti ya pwani. Mashindano haya ni sehemu ya East African Ocean Festival yanayolenga kukuza michezo ya baharini, kuhifadhi mazingira pamoja na kudumisha urithi wa Waswahili wa maisha ya pwani.
Na tuko hapa kwa sababu ya mashindano ya Dragon ambayo yameandaliwa na Ocean Festival. Mwaka jana sisi ndo tulifanikiwa, alhamdulillah, tukatokea sisi ndo washindi. So hapa tumekuja kama champion defenders na alhamdulillah safari hii timu ziko nyingi. Kwa hivyo tumekuja na tunapania kurejesha ushindi wetu. Mashindano ya Dragon ni mchezo ambao huku si famous, lakini ni mchezo ambao ulimwengu uko vizuri. Ni wana wapiga kasi, wana watu 24 wanaketi katika dau moja, alafu wanapiga kasia, wana aim mahali ambapo kumewekwa hapo, atakayefika wa kwanza ni mshindi.
Leo tumekuja katika kushiriki katika haya mashindano ya East African Festival Ocean na tunatarajia mengi kwa sababu sisi ndio tulikuwa ni machampion last year, na kwa huu mwaka huu pia tuna expect sisi tutachukua.
Washiriki wamesema mashindano haya yamekuwa fursa ya kujenga umoja, nidhamu na kupanua fursa za utalii wa baharini.
We are the only Indian communities who have come this year to participate in the event. Because so many people were invited, the Indian community, but we are the only people who have come to participate. In fact, I want every community to come and participate because it's really enjoyable, not only in the competitive level, but we really enjoy ourselves when we come for practices.
Huku hali ya hewa ikiwa shwari, mashindano yameendelea kuvutia umati mkubwa wa watazamaji waliojitokeza kufurahia burudani na kushuhudia ustadi wa wapiga makasia. Kwa mujibu wa waandaji wa Ocean Festival, kilele cha mashindano haya kinatarajiwa kufanyika kesho, ambapo mshindi wa jumla atapatikaniwa na kuvishwa taji la ubingwa wa mwaka 2025.
Na nashukuru leo kwamba tuko katika siku ya pili ya tamasha hili ambalo limeanza jana, na tuko na mashindano yanayoendelea hivi sasa ya ile inaitwa Dragon Boat Race. Tuko na timu 9 ambazo zinashiriki hivi leo.
Mashindano haya yanaendelea kuwa kivutio kikuu cha tamasha la baharini mwaka huu, yakileta hamasa, burudani na ujumbe wa uhifadhi wa mazingira ya baharini. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni wako Abdurrahman Alui.